Katika kuunga mkono jitihada za serikali za kuhamasisha wazazi na walezi kuchangia chakula mashuleni ili wanafunzi waweze kusoma vizuri na kuongeza ufaulu, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Simiyu Leah Komanya ameanza kuonyesha njia kwa kutoa vyombo vitakavyotumika katika mpango wa utoaji chakula cha mchana na kugharimu kiasi cha shilingi milioni 5. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, taarifa ya Pasco Michael inafafanua zaidi.
Akiwa ameambatana na Umoja wa Wanawake Tanzania UWT mkoa wa Simiyu wakati akikabidhi vyombo hivyo ambavyo ni jumla ya sufuria 100 zenye ujazo wa lita 55 kwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka, mbunge huyo amesema kuwa ameguswa na swala hilo ambalo ni muhimu kwa wanafunzi kupata chakula cha mchana shuleni ili akili zao ziweze kufanya kazi vizuri katika masomo yao, huku akiwaomba wadau mbalimbali wajitokeze kuchangia mpango huo ambao utakuwa na tija kwa wanafunzi kusoma wakiwa na utulivu darasani.
Na familia zingine zisizo na uwezo, kwa sababu watakuwa na uhakika wa kupata angalau mlo mmoja shuleni na kuweza kuwa na usikivu mzuri. Yaani hapa kutakuwa yamejengwa mazingira mazuri ya kujifunzia. Mamoja, tunaamini kuna familia zenye uwezo na zisizo za uwezo, lakini kwa pamoja tukiungana hilo linawezekana.
Watoto wote wa mkoa wa Simiyu walio katika shule zetu, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana Mheshimiwa mbunge kwa tendo hili.
Akipokea msaada huo, mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka amemshukuru mbunge kwa moyo wake wa uzalendo na kutambua mchango katika sekta ya elimu.
Mtoto akila chakula shuleni atafaulu vizuri. Hatuhitaji miaka 5. Mheshimiwa mbunge anapozungumza leo mkoa wetu una changamoto nyingi, na 2020 tunasema huu mkoa una changamoto nyingi, bado tufikie mwisho wa changamoto. Naomba upokee sehemu ya shukrani zetu za dhati.
Mkoa wetu tutoke kule ujima tulikokuwa kwa miaka mingi. Nasema ni wanachukulia tu mkoa wa wachungaji, kwa hiyo masuala ya elimu ni mbali mbali. Sasa hivi lazima mkoa wa Simiyu ndio uongoze.
Je, wadau wa elimu wameupokeaje mpango huo?
Na wazazi kusumbuka wanapokuwa wanatafuta kipato, unakuta inamlazimu atoke kwenye shughuli yake ili aweze kuwashughulikia watoto, kitu ambacho watakuwa wanapata chakula shuleni.
Kwa sababu ya mama huyu amewajali watoto wetu na sisi tumefurahi. Ni jambo la pekee sana ambalo amelifanya.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.